Tuweze kuonana kidogo, tufahamiane na kubadilishana mawazo hapa na pale. E bwana, amekata. Washemeji amekata bwana. Mwanangu, inaonekana kweli unapendwa kinoma.
Ah, babu hiyo haipingiki mwanangu, hakika kabisa. Ananielewa sana yule manzi.
Sio tu ameona dau dogo 30,000 alafu nini namchombeza.
Babu wewe tuma hela, tuma hela zote ulizonazo kwenye simu afu tuone.
Sawa, mimi sikubali kushindwa. Nafanya kitu kimoja. Natuma tena 50,000. Hii ndio itakuwa ya kwangu ya mwisho. Mtazamaji, natuma tena 50,000. Hii ndio ya mwisho kwenye uwezo wangu. Akichomoa na hapa basi. Upo tayari au challenge ishie hapa hapa?
Babu baridi, wewe tuma hata 100,000 afu tuone.
Ndio maana ulisema hizi challenge za uongo.
Ah, kuna kitu kama hicho mwanangu, ni skendo tu.
Tuma tena mtazamaji 50,000 za Kitanzania. Namba yake si Tigo Pesa?
Tigo Pesa ya Tigo.
Mtazamaji, nimeongeza kiasi. Anapiga huyo hapa. Halo?
Wewe.
Naam.
Mtoka vipi wewe?
Kwani mimi nimefanya nini jamani Nasa? Nasa.
Halo.
Nimetuma 50,000 tena hapo, umeona?
Halo?
Nasema nimetuma 50,000 hapo tena, umeiona?
Ni ya nini kwanza? Inahusiana na nini?
Kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza, nimekosea kutuma ile 30,000, nimekuonesha sio shida, pesa sio shida. Na ninachohitaji mimi ni kuonana na wewe, tubadilishane mawazo. Nimekuwa mpweke sana hapa Dar es Salaam. Mtazamaji amekata tena. Hiki leo kivumbi hiki, call ended. Kisanga au sio?
Mimi nilikwambia mzee wangu, yule huwezi kumng'oa tu, sijui yule ana tamaa ndogo ndogo. Masuala ya hela, mimi kila kitu nakilia namaliza.
Mtazamaji bwana, tulikubaliana mimi na bro hapa. Akitokea mpenzi wake amekataa kushawishika na pesa, natakiwa nimlipe gharama zote za kutoka Dodoma kuja hadi na Pagawa. Za kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Maanake mpaka sasa hivi mpenzi wako amechukua 80,000, si ndio?
Ndo manake.
Manake katika gharama ambayo shemeji anapiga tena huyo hapo. Sasa sijui ni nini kitatokea. Huyo hapa anapiga tena guys. Halo?
Halo.
Eh, halo?
Halo?
Eh, halo? Halo?
Halo?
Eh, nakusikia.
Vipi mbona sielewi?
Si nimekuomba jamani Nas kwamba naomba kukutana na wewe.
Kivipi yani?
Nimekuwa mpweke hapa Dar es Salaam, nimetoka Mererani. Kikazi niko hapa.
Samahani sana. Haiwezekani kukutana na mimi au kuonana na mimi, sawa? Na hiyo hela yako nakurudishia wewe leo. Yaani sicheleweshi. Kwa hiyo naomba unitumie namba yako, nikurudishie hela yako. Sitaki mambo mengi kakaangu. Sitaki kuharibia siku. Sawa?
Mimi sijafanya hivi kwa nia mbaya, nina nia njema na wewe na familia yako na vizazi vyako vyote. Mtoto mzuri kama wewe unahitaji pesa.
Sikia kakaangu. Sikia nikwambie, naona kama tunashindwa kuelewana hivi. Sawa?
Kila mtu afuate ustaarabu wake lako na kusikia mambo mengi.
Sikia kwanza, mpaka sasa hivi amekata tena. Hii challenge ya leo mbona nataka kunikataa. Kwa mwanangu hapo hata home bado hujafika.
Bado najui kama mimi nakuja huku leo. Itakuwa surprise sana.
Wewe kumpanga?
Babu nampanga vipi? Mimi hata kuongea naye sijaongea naye, hata kazini kwenyewe sinaona leo hata sio weekend. Mimi nimekuja tu hivyo kwa sababu ya vile na nini, ila sijaongea naye chochote. Hajui kama nipo.
Nimpigia. Hii nampigia mara mwisho, ikishindikana hapa basi niko tayari kwa nani.
Hamna noma, wewe fanya hivyo afu tuone.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga
Anapiga tena. Shemeji yetu anapiga tena. Huyu hapa. Halo?
Halo.
Halo. Naona unanikatia simu. Halo?
Halo?
Naona unanikatia simu.
Mara nakuelewi.
Kwa hiyo
Mara uanze kunitumia 30,000. Mara utumie 50,000.
mtazamaji anapiga tena sasa, maana hapa naona ananichanganya tu. Natusikia anasemaje. Halo?
Halo.
Halo. Mbona unakuwa mkali hivyo?
Nilikuwa sijakuelewa kangu, nia ya madhumuni yako.
Unaniita kaka tena jamani?
Afu bado sijaonana, basi jitambulishe, unaitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Michael.
Basi mimi naitwa Nasra.
Naona unakuwa mkali hivyo nini? Oh, unakuwa ukali wa nini huo?
Muda ule tu nilikuwa mambo mengi, mambo yaliingiliana.
Sasa kama nilivyokuambia bwana, mimi naitwa Michael, ninaishi Mererani kule. Ila niko Dar es Salaam kwa mapumziko mafupi.
Ndio.
Na kama ilivyotokea nilikosea kutuma pesa kwako, lakini mimi nadhani Mungu ana mipango yake. Shida yangu kubwa tuonane kama itawezekana. Mimi niko hotelini hapa siku ya tatu leo.
Kuonana sio shida. Kikubwa tu nifahamu upo hoteli gani.
Sawa, mimi niko hoteli fulani inaitwa Vegas Luxury Hotel, iko hapa around Mlimani City.
Hapana, bado sijapata, sijafahamu vizuri, naomba nielekeze.
Yaani ukifika Mlimani City roundabout hapo, hata mtoto mdogo namuuliza anakuelekeza. Ndio nimefikia hapa.
Wapi?
Inaitwa Vegas, Vegas.
Hebu naomba unielekeze vizuri, nisije nikaja hapo nikafika kituoni hapo nikakosea.
Hapana, ukosei. Yaani ukifika Mlimani City roundabout unaiona hoteli kubwa ina bango jekundu hivi, Vegas Hotel. Ukifika hapo reception waambie tu mimi ni mgeni wa Mr. Michael, au jina lingine wananiitaga Ivan.
Aha, nishaipata.
Au umejua eh?
Eh, hiyo hoteli mpya mpya fulani hivi nahisi imefunguliwa hivi karibuni.
Ndio. Sasa nakutumia hela ya nauli hapo. Nikutumia sijui shilingi ngapi itatosha kufika hapa. Achana na hizo ambazo nimekutumia, hizo za kusaidia kwa mambo mengine.
Hapo naomba niseme mwenyewe tu hapo la nauli.
Utoe wewe mwenyewe? Haiwezekani.
100,000 inatosha dadangu.
100,000?
Eh.
Ah, sasa hivi unaishi nyumbani au kwako?
Naishi kwangu, wote usio nao. Narudi muda wote. Wewe nitumie tu hiyo la nauli.
Kweli utakuja, usije ukaleta utoto wa mjini.
Uhakika, wani uzao. Ila nikija hapo.
Ehe.
Habari za kupigana maji, juisi, mimi habari za kizungu sitaki. Nikute chakula ndugu yangu. Sawa?
Hamna shida, hamna shida. Basi wewe
Tena hiyo la nauli. Maana nasema mengi sana. Majabu ya zero.
Umesema nitumie 100,000?
Ndio. Au nimekosea?
Hamna shida. Sasa naona mbona kama kukutumia hivi itakuwa usumbufu. Si unafika hapa hapo utaikuta hela. Unaweza kupata hata hiyo zaidi ya hiyo 100,000.
Mimi sitaki tu mambo mengi. Kikubwa
Hamna mambo mengi, hamna mambo mengi. Wewe usijali, wewe njoo hapa. Hiyo 100,000 utaipata tena zaidi ya hiyo.
50,000 hapo nakuja mimi.
Sasa usijali, wewe njoo utaipata hiyo pesa.
Aya, nakuja, ngoja nijiandae chapu hapa nakuja.
Kama muda gani utakuwa ushafika hapa?
Usijali, sasa hivi tunachukua boda tu.
Ah, sawa sawa.
Dakika 5 tu.
Hamna shida.
Sawa.
Ah, sawa sawa, hamna shida. Nakusubiria hapa, niko chumba namba 101.
Sawa mpenzi wangu.
Ah, sawa sawa.
Wako niuze.
Ah, sikuuze. Sasa nikuuze kwa ajili gani? Mimi sina haya mambo ya Kiswahili. Na ndio maana
Ukiniuza utajua 2000 vizuri.
Ah, sina haya mambo. Na ndio maana nimekutumia hiyo pesa. Wewe njoo, hebu njoo kwanza, njoo.
Ai, nakuja baby.
Mtazamaji, hivi pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli? Amerukaruka, amerukaruka, ameruka. Ah, brother, shaanza kuvona. Vipi mkuu? Au afiki anaita Uswahili anataka hela?
Da, sijajua hapo ila kanishangaza sana mwanangu.
Sana kushangaza vipi kaka, wakati wewe umesema unamwamini? Anaweza asifike, itakuwa tu labda anataka hela au?
Kwanza mimi hata sikusiamini. Amini nione kama namba ndo yenyewe mwanangu.
Yeah, basi ndo namba ambayo ilipokea hela.
Ah, da ndo yenyewe, ndo yenyewe.
Zoom hapa bana, mtazamaji aone namba ndo yenyewe hapa ambayo ilipokea hela. Kwa hiyo tunamsubiri, umeshinda wewe challenge au nimeshinda mimi au mpaka tumsubiri afike?
Da, yani mpaka sasa hivi siamini, mpaka mimi nguvu nishaishiwa. Bado siamini lakini mwanangu yani.
Kwa hiyo tumsubiri au?
Sasa sijui inawezekanaje yani da.
Ah, tumsubiri au tukatisha hapa hapa. Ah, sasa mkuu, mbona kama hapo kuongea inaanza kuwa shida sasa. Mwisho tukabadilikiana ndani. Yaite mabounce. Tumsubiri au tuachane naye?
Basi fresh fresh tumsubiri, ngoja tuone.
Kitu ambacho naomba, we mwenyewe ulisema hizi challenge za uongo na ukasema kwamba wewe ubabaishwi na haya mambo. Sitaki uanzishe ugomvi wala nitupe kwenye hoteli ya watu inaheshimika. Sijui umeelewa?
Poa fresh.
Umeelewa kaka? Mwisho kwa wanajibu hivyo nani, afu nafika unaonyesha mambo mengine asieleweki. Dada anatokea Sinza madukani, tunamsubiri hapa tuone, je atafika? Mtazamaji, tunasubiri dada atafika au janja janja. Alikuwa anataka nimtumie shilingi 100,000 kabla hajafika, nikamwambia a a naijua hiyo, fika kwanza hapa utapewa hiyo pesa unayotaka. Niko na brother hapa Rich Man. Masuala yamebadilika kaka, ucheki. Akifika atanipigia simu tuone, je atafika. Hii ni Vegas Luxury Hotel. Hivi unadhani pesa? Anatuma message sasa, watu tunataka tusikie, afu anatuma message na anasema ndo nashuka kwenye boda. Anashuka kwenye boda wapi? Hapa tunataka apige tusikie, au unasemaje kaka?
Kaka hiyo bado tupo 50%. Je, tukifika 100%? Hizi challenge za uongo bwana. Au unasemaje?
Hebu kwanza muite, mimi nataka nimuone kama ni. Hata mimi nataka niamini kama ni yeye maana muite.
Sasa ndo amesema anakuja hapo njiani, sasa nimuite vipi? Tuone nini kitatokea. Tupo hapa. Mimi naitwa Ivan Oneseven. Akaunti yangu ya zamani ya TikTok followers 370,000 iko bandi. Hii shemeji anapiga huyo hapa. Anapiga, unaambiwa, anapiga. Wanipokee aje au niachane naye? Halo?
Halo.
Ehe, uko wapi?
Nipo nje ya shopping.
Nje sehemu gani? Ingia ndani, ingia ndani. Njoo, njoo. Njoo cameraman, njoo. Taratibu hapa sijakaona. Sogea, sogea, sogea. Oya, amefika. Mtazamaji, mimi naenda kumfuata. Wewe kaa pale pale dirishani. Cameraman kaa pale pale dirishani. Wewe kamera mic inakaa wapi? Cameraman kaa kwa chini hapo, jifiche hapo chini hapo. Akiingia ndani wewe utajificha hapo chini hapo. Utakaa hapo chini. Wewe ingia chooni. Jitahidi kaka, jitahidi, ndio ukubwa. Mambo. Habari za leo? Mimi ndo Michael. Mzima? Basi tuingie ndani. Maana kuna wasiwasi. Karibu. Jisikie amani kabisa. Yeah.
Asante sana.
Habari za safari? Umefika salama? Kaa hapa basi, usijali. Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mimi ndo mzuri.
Ndio nilivyoumbwa. Au unajua atakuwa mbaya?
Hapana, mimi mwenyewe nilijua utakuwa mzuri, sauti tu. Hamna shida.
Changu.
Na usijali, pesa utapata. Sasa utalala hapa hapa utaondoka?
Kulala.
Sasa unalala tu, kesho asubuhi unaondoka, hamna shida.
Sawa.
Ah, usijali.
Nitakuamini sasa mpaka
Sasa kuniamini mpaka mtu nimefikia hatua, nimefikia hoteli kama hii naaminika, maana yake naaminika. Taarifa zangu si zipo pale. Unadhani kuna kitu ambacho kitaendelea kibaya?
mwenzangu lazima niwe na wasiwasi mjini hapa.
Hamna, sio na wasiwasi. Kwa hiyo hauna mahusiano yote ya mapenzi au?
Mimi sina mtu, hivi unavyoniona naweza nikaa na mtu kweli?
Au inawezekana, mbona msichana mzuri tu mtanashati.
Ah, wewe hapana kwa kweli. Hebu niangalie vizuri. Au nisimame?
Ah, hamna. Simama hebu nikuone, simama.
Niangalie. Naweza nikaa na mtu mimi hapa.
Basi kaa, inatosha, inatosha.
Labda unaona mtu fake, yaani labda sio mimi ndio kwa mtegemea.
Hamna. Sasa ni kutumia 80,000 jumla.
Ndiyo.
Sijui inatosha. Sijui inatosha sasa. Ulisema chakula sasa sijui tuagize sasa hivi au
Tutapiga pia kwa story.
tupige story. Ah, vipi? Unahitaji kuoga?
Kuoga. Nitaoga.
Utaoga. Sema shida, karibu sana.
Asante.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani kabisa.
Haya, wewe uko na mimi hapa una mpenzi?
Ah, mimi sina mpenzi kwa sababu hizi biashara zetu za madini hizi, sema muamini mtu tu from nowhere ni kitu kigumu. Kwa hiyo labda uwe wewe sasa. Kwa hiyo kule madukani ni unaishi mwenyewe?
Yeah, naishi mwenyewe.
Na karibu sana kwa kweli.
Asante, unajua na mpenzi?
Ah, sasa unajua hizo ni mambo ya mtu mwenyewe personal, ila mimi sijali sana.
Unaye mpenzi?
Kwambia sina mpenzi. Wasiwasi wako tu.
Hujapata shida sana kutoka mani mpaka kufika hapa?
Hapana.
Basi karibu sana, hamna shida.
Asante.
Kwa hiyo ile pesa ile ambayo nilikutumia si?
Ndio ipo, lakini ile nyingine na tuliongea kuhusu ya nyingine. Yaani ile achana nayo.
Usijali kuhusu hela, usijali. Sasa kuna samani dada. Kuna jamaa fulani hivi anaishi Dodoma, anaitwa Rich, sijui unamfahamu?
Rich?
Kutoa biashara wananipigia pigia simu. Rich ya.
Eh? Hapana kweli. Rich?
Unamfahamu?
Mimi simfahamu. Yaani hapana kweli simfahamu.
Sasa sikia bana, mimi sio kama ambavyo labda nilikuambia kile sijui nini, no. Mimi naitwa Ivan, ni mtengeneza maudhui maarufu sana challenges hizi. Sasa Rich ni kijana fulani ambaye alinitafuta mara baada ya mimi kushare maudhui ya challenge ya kumtumia mtu hela kimakosa, na nipo naye hapa Rich.
Kwanza ishia hapo hapo.
Rich, njoo njoo kaka, nipo naye hapa kweli. Kwa hiyo tulipanga kama challenge tu, na yeye alisema kama wa kaka Vimboka unalia, nipo naye. Wewe mambo gani bwana? Sikia kwanza kaka. Ngoja ngoja.
Hivi
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Shida nini mzee?
Kwani kaka vipi bwana?
Eh?
Mbona sielewi, yaani sielewi.
Sikia. Sikia, mimi aliniambia tuje kufanya tufanye challenge.
Mimi sielewi kabisa, sielewi, sielewi, sielewi.
Ngoja kwanza sikia, unazingua, ngoja kwanza nisikilize kwanza mimi.
Yaani imekwaje kwaje? Mbona unanichanganya?
Nisikilize mimi hapa kwanza.
Hivi haya mambo tunayofanyaga huko nilikuwa umekuja kufanya nini huko?
Hapana mpenzi wangu, hapana. Hapana, hapana.
Ngoja kwanza. Mambo gani unaleta mzee, ulisemaje?
Mimi nimekuja tu kudai hela yangu.
Ulisema utatulia ukinani. Sikia wewe dada. Sogea kwa hapa. Mtazamaji, sikia kwanza. Sasa mbona unataka kuondoka mzee? Mabegi unataka uache mabegi yako? Sikia dada. Huyu jamaa ametoka leo Dodoma na aliniomba mwenyewe tufanye hii challenge.
Lakini sasa kaka, kwa nini? Sasa kwa nini hujaniambia lakini?
Sasa
Ila mimi mpenzi wangu mimi tu nimekuja kuchukua hela yangu namdai. Nielewe basi. Nielewe mpenzi wangu, mimi bado nakupenda.
Wewe umekuja kufanya nini?
Nimekuja tu kuchukua hela yangu.
Ah, yaani wewe inaonekana wewe haya mambo yako ndo unafanya kila siku nikiwa ndio.
kwani kaka ulisema wanaosalitiwa na wapenzi wao kwa sababu hawapi pesa, si ndio?
Blaza, achana hizo story kwanza. Mimi nataka nijue wewe ukafuata nini, wewe ukafuata nini huku?
Sio hizo story. Sasa hadi unalia machozi, jamaa kameramani mzuma analia machozi.
Wewe umefuata nini huku? Blaza, hebu achana hizo story kwanza.
Wewe mkaka basi nipe hela yangu.
Wewe umefuata nini huku?
Ngoja nige hela yangu tuondoke.
Wewe
Hela gani sasa?
Maana
hela gani?
Hela gani? Nilikugawa hela gani? Hela gani?
Wewe blaza,
Ngoja kwanza.
anikataa huo, lakini kuchukua hela yangu.
Ngoja kwanza bro, tulikubaliana kabisa mambo hayatokuwepo. Sasa shida nini? Kikubwa si challenge umeshindwa.
huyu anazingua, amefuata nini huku? Inakuwaje kama hivi? Wewe ni kitu
Ngoja kwanza, usifanye hivyo kaka, usifanye hivyo.
Mimi
Hii eneo la biashara ya watu.
blaza, sikiliza mwanangu. Unajua manza anazingua sana mwanangu.
Niambie. Kwani ulisemaje kaka?
Achana hizo story mwanangu.
Wewe ulisemaje?
Naomba niongee naye tu kidogo.
Sikia dada, ondoka bwana.
Niongee naye.
Sikia pesa yangu, nilio pesa ambayo nimekutumia na nirudishie kwenye ile namba.
mimi hujanitumia hela yangu.
Sijakutumia hela.
Ndio nataka tu hela yangu. Nataka tu hela yangu. Mimi nimekuja tu kudai hela yangu mpenzi wangu.
Sikia dada.
Haki ya Mungu tena, haki ya Mungu nimekuja tu kudai hela yangu.
Sikia. Wa mpenzi wako si huyo hapo.
Nasikiliza, kutoka hapa mimi usinipigie tena.
Sikia. Sikia kwanza.
Sasa mpenzi wangu na nini
Usinipigie, sitaki tena mpigie
Sikia, chukua begi,
anampigia
tena.
chukua begi.
jamani?
Sikia, chukua begi.
Nini mimi?
Chukua begi, sikia, chukua begi lako. Chukua begi lako. Chukua begi lako, sikia.
Basi niombe msamaha kwa mpenzi wangu jamani.
Sikia. Wa uso unaondoka naye.
Yaani usitafute tena kwenye simu mimi. Sitaki, yaani sitaki tena kujua, sitaki tena mazoea nayo, ushaelewa?
Hapana bana, msio hivyo. Msio hivyo, haki ya Mungu, nimekuja kudai hela yangu mimi baby, nimekuja tu kudai hela yangu.
Tusijuane. Basi mpisha, mimi nataka nifike nyumbani. Hebu niachie bwana. Kama mwanamke bwana si mpaka wewe ni kitu gani?
Nimekuja tu kudai hela yangu mimi.
Poa, mzee, sikia. Hii tatizo hili. Hili tatizo hili. Mchukue nenda naye kaka.
Si tulikubaliana mwanangu?
Ah, mimi naenda mwenyewe. Mimi nimekuja mwenyewe naondoka mwenyewe.
Dada umesikia? Dada simama dada. Sasa unamshikia dada, ameshikia
Wewe
utaumia bure kaka. Sikia asila hasara mwanangu, sikia hivyo vitu asila hasara unavyofanya mwanangu. Kwani wewe tangu upo Dodoma tulikubaliana?
Tukubaliana kitu gani babu? Wewe na haiwezekani wewe kama mwanangu Sana wewe mwanangu.
Dada, watu wanaondoka wale kwa unyonge.
Mimi nagaramika.
Na nikiondoka usiponifuata basi unipende, naona nichiti vile vile.
Unaona dharau zake mwanangu. Anaongea nini sasa?
Kwa hapo inakuaje?
Mademu yeyusho sana mwanangu. Yaani mimi nimeamini kweli, yani katika kwenye maisha utakiwa kumwamini mwanamke mwanangu. Wewe mwanamke hata umpe nini?
Eh?
Yaani demi nimeamini mwanamke hata umpe nini mwanangu, mademu haliziki. Mambo gani sasa kama kudhalilishana mwanangu? Mtu tamaa kidogo. Oya, sikiza.
Sikia kwanza. Kuna hiki chumba hapa tulichukua, natakiwa tulipie shilingi 100,000. Kuna zile gharama ulisema kwamba
Fresh mwanangu, mimi ni shilingi ngapi anataka? Kuna kadi yangu ya benki hapa nataka nikatoe.
Basi njoo.
ATM karibu hapa.
Ah, sio ATM, sio ATM, usiletee mambo yako. Njoo hapa tumalizane, unitumie pesa njoo. Uliniambia tuchukue chumba kila kitu nikaweka booking. Na ukasema kila kitu uhakika. Njoo mwanangu, njoo tumalizane.
Da.
Njoo tumalizane kaka. Oa, sikia. Basi hapo tumalizane hapo.
Niambie unataka nini?
Uliniambia niweke chumba tulivyo wakati tunapanga challenge yetu kwamba tuweke chumba booking. Na masuala mengine ulisema utalipia nauli na kila kitu. Basi nilipie hapo. Tulikubaliana kwamba ukishindwa challenge natakiwa nilipe, si ndio? Mtazamaji. Kwa hiyo sikia basi tuanze tu
Eh? Niambie ni shilingi ngapi? Nataka nikatoe hela hapo nje.
Unaweza ukalipa kwa lipa namba pale reception pale.
Sina hela kwenye nanilii, na hela kwenye kadi hapa.
Eh?
Na hela kwenye kadi hapa.
Basi tuenzetu basi tukatoe. Mtazamaji, hicho ndio kilichotokea bwana. Sasa wewe utaniwekea comment hapo chini. Je, pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli? Mimi sijui. Tulikuwepo hapo Vegas Hotel, nasahau hadi airport zangu. Utaniandikia comment hapo chini hapo.